Basi kutokana na maneno ya wahenga wanayosema kila siku kwamba wanasema lisemalo lipo na kama halipo basi linakuja, na hiyo imejitokea. Basi nafikiri umepata kuona hata hivi karibuni baada ya msemaji mkuu aliyekuwa wa Simba baada ya kutolewa katika nafasi hiyo na kuwa kama msemaji mkuu mstaafu baada ya kuwa ametoka kabisa katika klabu hiyo. Sasa msemaji huyo ninayemzungumzia ni Haji Manara ambaye tumepata kuona baada ya vuta ni kuvute hivi kati imekuwa bahati mbaya akaweza kupoteza nafasi ambayo alikuwa nayo kama msemaji wa klabu ya Simba. Sasa baada ya hapo sasa tumepata kumuona baada ya kutoka katika nafasi hiyo amekuwa katika upande wa pili. Hasa kabla ya yote, labda nikufahamishe, kabla yupo kabisa klabu ya Simba alikuwa akipenda kusema kwamba timu zake ni mbili anazozipenda, anapenda Simba afu anapenda Azam, na hicho kitu alikisema hapo kabla. Na sasa baada ya kutoka katika klabu hiyo ya Simba kama kiongozi, basi tumepata kumuona hivi karibuni akiweza kuongea maneno mbalimbali, hasa akiweza kuisifia klabu ya Azam, akiweza kusifia, na hasa tunakumbuka hasa pale walipobadilisha logo Azam, walipobadilisha logo yao, yani ile nembo yao walipoibadilisha, basi tulimuona aliweza kutoa maneno pale, akaweza kudokeza, akaweza kusema kwa kunukuu kwamba namshukuru sana aliyesababisha kwamba hiyo logo iweze kubadilishwa. Hayo ni maendeleo makubwa, ni kupiga hatua, kwa sababu zamani mimi nilipewa logo tuweke kichwa cha mtu na niweze kuitembeza logo hiyo, kwamba ilisemekana kwamba logo ilikuwa inatakiwa iwekwe picha ya mtu na aweze kuitembeza logo hiyo, lakini yeye aligoma. Vuta ni kuvute, akasema aligoma. Mwisho wa siku akawa amefanikiwa kutokana na kugoma kule. Basi hayo ndiyo maneno ambayo alikuwa akiongea, lakini kwa sisi wataalamu tunajua kabisa ni kitu gani alikuwa analenga. Kwa sababu ya hivi na hivi, basi unaelewa ni kipi alichokuwa akikilenga. Basi leo kama tulivyoona.